Sawa, kwa dakika mbili tatu nataka niombe tu maombi ya uponyaji kwa ajili ya watu ambao wako Dar es Salaam wameanza kuumwaumwa magonjwa yasiyoeleweka, na ni wengi, karibu kila mtu wa Dar es Salaam wanasema anajisikia mafua, kikohozi, koo linawasha, nguvu zinaisha. Kwa hiyo tayari wataalamu wameshaanza kazi. Kwa hiyo tunakwenda kuomba kwa ajili yao. Wewe unaweza ukainua mikono juu, tutaomba. Sio ugonjwa huu, ni watu wamefanya ujinga fulani. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili yao. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya watu wa mikoa yote ambao mawakala hao wa shetani wamemwaga magonjwa haya, wamemwaga kirusi hiki ili ionekane kwamba tayari Tanzania aina ya 4 ya kirusi imeingia. Kwa jina la Yesu aliye hai, tunaihukumu roho ya Omicron kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo Omicron, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakunyang'anya udhibiti juu ya damu ya mtu yoyote mwenye asili ya Tanzania na hata anayekaa Tanzania muda mrefu. Yeyote ambaye ameishi kwenye taifa hili, aidha kwa kuzaliwa, kwa kununua uraia au kwa namna yoyote tu anaishi Tanzania, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo Omicron, wewe kimelea Omicron, tunakufukuza kwenye hali ya hewa ya Tanzania. Tunakufarakanisha na jua, tunakufarakanisha na mvua, tunakufarakanisha na upepo. Hali ya hewa ya Tanzania kukatae kwa Thibitisha kwamba hili ni taifa lako, ya kwamba hakuna silaha inayoweza kufanyika juu ya nchi ikafanikiwa. Baba, ikiwa kuna mtu yote anafanya makusudi kwa ajili ya pesa, magonjwa haya yaende juu yake. Neno lako linasema utatia magonjwa mabaya uliyotia juu yetu, uliotia juu ya Misri. Bwana, yatie juu ya wakala yeyote wa chanjo anayetaka kulazimisha chanjo kupitia haya, anayetaka kulazimisha watu wapige magoti, watu wa makanisa yafungwe, ibada zipungue muda. Yeyote ambaye ana nia hii, anguka kwa upanga wa Bwana, anguka kwa upanga wa Bwana, anguka kwa upanga wa Bwana. Mwaka huu usivuke, usitokee 2022, dondoka ghafla na usipate dawa kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu na hukumu, hukumu kwa haki Mungu, hukumu kwa haki Mfalme. Waliotishiwa ya kwamba sasa anza kuchanja huku nia zao hazipo, tunawapa ujasiri kwa jina la Yesu. Wasifanye maamuzi wasiyoyataka, wasifanye maamuzi ya kuyajutia. Kila ambacho hawataki wapokee nguvu ya kukataa kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wanaotaka kwa hiari yao waende kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen.